KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na ningependa kufahamu jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo hichi cha Hashim Kambi.
Kwa kweli nilishtuka sana na sikuamini. Huyu binti yangu ndo alinipigia simu. Mimi jibu nilomjibu tena la, yani kwa hasira nikamwambia wewe umelewa? Usitafute kiki za aina hiyo. Na leo sio tarehe 1, siku ya wajinga.
Uliona kama ni kiki?
Ni yani sijasikia ugonjwa, sijasikia chochote. Nakuja kusikia msiba. Kwa kweli nimeumia sana, lakini utafanyaje? Mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Hashim Kambi kwako alikuwa ni msanii wa namna gani na nini haswa kilikuwa kinakuweka naye karibu?
Yule Hashim Kambi alikuwa kaka yangu, alikuwa mlezi wa mwanangu Steven Charles Kanumba. Amecheza naye movie nyingi. Alikuwa mtu wangu wa karibu sana sana, mshauri lake langu, langu lake.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwaje na alikuwa akisema nini na mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Mara ya mwisho tumekutana mwezi wa Ramadhani, tulienda kufuturu na mbunge wetu Mama Kairuki. Alikuwa vizuri, tunaongea, tunacheka, hakunambia tatizo lolote. Kwa hiyo tukaongea masuala yetu tu ya kijamii ya kawaida, na sijawahi kusikia kwamba anaumwa, ila nimekuja kusikia kifo.
Baada ya kupata taarifa, ni kitu gani ambacho kilikujia haraka sana kwenye kichwa chako kuhusiana na kifo cha Hashim Kambi?
Kwa kweli nilishtuka, alafu sikuamini. Baada ya kuona posti kwenye nani, nakwambia huyu mtoto wangu nimemfokea, nikamfokea sana, lakini baadaye naona watu wameposti, ndio nikasema kweli, lakini kila nafsi itaonja umauti kwa wakati wake.
Enzi za uhai wake ushabahatika kufanya naye kazi na ni engo gani ambazo zilikuwa zinakufurahisha akicheza Hashim Kambi?
Alikuwa mara nyingi alikuwa anacheza kama baba mtu mzima. Nimekuwa naye Pilipili, nimekuwa naye sehemu nyingi. Kwa hiyo wote tulikuwa wote na Dr. Almasi. Kwa hiyo tulikuwa kama wanafamilia.
Pole sana. Neno lako ni lipi kwenye tasnia kwa msiba huu mzito wa nguli wa maigizo hapa nchini Tanzania, lakini ashai kupitia na kucheza mpira kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africa?
Wito wangu mimi kila siku nasemaga tupendane, hakuna anayejua kesho yake. Ni kweli huu wimbo unaimbwa na upenda sana.
Upi huo?
Hakuna anayejua kesho yake. Kesho ya mtu ni fumbo.
Hebu uimbe kidogo tukumbuke na sisi.
Usimdharau mtu, sijui nini nini, sauti sina. Lakini naupenda sana, maana kesho ya mtu ni fumbo, siri hii ya kifo anaijua Mungu. Jana tulikuwa wote salama, leo hatuko naye. Ni siri kubwa sana Mwenyezi Mungu ameiweka kwenye kifo.
Pole sana Mama Kanumba.
Asante, nashukuru.
Dr. Almasi ni mmoja kati ya wasanii wazuri na wakubwa hapa nchini Tanzania na ni msanii ambaye
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.